Katika show za hizi Super Bowl halftime show performance mwaka 2025, rapper Kendrick Lamar inasemekana kwamba alitumia gharama yake mwenyewe, yani gharama zake, kwamba alitumia pesa yake kuandaa ile stage, lakini pia ni for free, kwamba alienda kufanya ile show for free kwa sababu hizo show za NFL Super Bowl ni show ambazo zinafanyika Marekani na zinatoaga opportunity kwa rappers, singers.
Super Bowl. Yani ndio ipo hivyo. Yeah. Yani umesikia Merito? Yeah. Yeah. Yeah.
Na pia kingine cha kushangaza ni kwamba ni for the first time kabisa yeye ni rapper wa kwanza amekwenda kufanya show, ameintroduce ngoma yake Not Like Us, ame break record ambazo zimewekwa na baadhi ya wasanii wengi na kuwa ni msanii wa kwanza rappers ambaye amefanya kitu ambacho ni nightmares never seen before, kuwa ni rapper kutoka nchini Marekani, lakini amefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea katika show za Super Bowl halftime show pale nchini Marekani.
Yeah.
Na kingine ni kwamba alitumia gharama zake mwenyewe, lakini ukiangalia kwamba ile net worth ambayo alikuwa nayo before ya kufanya hii show ya Super Bowl ni kwamba sasa hivi amepanda more than three times katika grade, yani pesa na kiwango cha show na brand yake imekuwa kubwa zaidi baada ya kujitolea yeye mwenyewe kufanya show ya na kufanya wimbo wake Not Like Us.
Yeah. Samani imepanda ile.
Amepata media tours, amepata shows nyingi. Sasa hivi Kendrick Lamar thamani yake bro, yani maybe tunaweza tukasema kwamba kamshusha mpaka Drake, kwa sababu kuna deals na endorsement nyingi sana ambazo ameweza kusaini na kuwa ni top rappers ambaye sasa hivi anaheshimika na kuogopwa zaidi pale nchini Marekani.
Yeah. Yeah.
By the way, niseme tu kwamba bye bye, lakini pia Dimswati, cha kumalizia kwa fans na mashabiki ambao wanafuatilizia Fim Online.
Yeah. Yes, kabisa. Charlotte kwa kameramani Mo Mohamed ambaye ndo anahakikisha kwamba sisi kwenye recap ya Fim Online tunang'aa. Mimi Dimswat pamoja na Merito, lakini pia Charlotte ziende kwa Fimif Barber Shop, ni salon ambayo inapatikana pale maeneo ya Mazimbu Road, Morogoro. Kama ni real gentleman unataka kuonekana vizuri, make sure basi una stop engine maeneo ya Mazimbu Road pale, alafu ulizia Fimif Barber Shop, ingia pale, piga casual kali, piga engo kali, nyoa ambacho kipala ambacho kimekwenda ni kinaonekana, si ndio? Lakini pia ingia pale, wa zamani wanatoka mpya, anazungumzia masuala mazima ya scrub, wanatoa huduma hiyo hapo. Ingia pale Fimif Barber Shop, pata huduma nyingi ambazo zinazidi kutolewa pale. Sisi tuna sign out pamoja na Merito mpaka pale baadaye. Bye bye.
Hey Drake, what's up?